Swala la Harmonize kufikisha views 1,300,000 ndani ya dakika 37 katika video ya wimbo wa Mdomo ambao amefanya na Ibra ni story kubwa sana, na kila mtu ameonekana kudoubt kwamba inawezekanaje, kwa sababu msanii pia ambaye huwa tunamtazamia kwamba ana YouTube channel kubwa, anatazamwa sana, na rotation kubwa sana ya mashabiki, Diamond Platnumz hajawahi kufikisha rekodi hiyo. So inawezekanaje kwa Harmonize ambaye subscribers wake kwenye YouTube channel yake hajamfikia hata Diamond Platnumz na hana rotation kubwa ya mashabiki kumzidi Diamond Platnumz? So how yeye ameweza kufikisha hivyo? So ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza sana na kushangaa inawezekanaje? Au ndio kale kale kamchezo ka yeye kununua views bado kanaendelea? Sasa Harmonize baada ya maneno kuwa mengi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story amewashukia wale wote ambao wanalalamika na kusema kuhusiana na hizo views zake ambazo amezifikisha ndani ya muda mchache. Kupitia Insta story yake ameandika, "Lo, them never value hard working, them never appreciate your talent, jitihada kisa tu umetokea mtaani. Fikra zimezeheka, wamekariri alitakiwa afanye fulani, wewe hufananii kisa umetokea mtaani. Sikiza wanangu, huko mtaani, tell them this our time. Acha watoto wa kimasikini tutambe, tulinyanyasika kwa muda sana. Kwa hiyo unataka kuniambia Konde Boy ndio ana hela kuliko wasanii wote duniani? Kocha, mbona leo mkali? Another anthem tomorrow. Your favorite artist featuring Bad Boy Bakhresa." So Harmonize pia ameahidi kuachiwa kwa ngoma nyingine, so hajatuambia anaachia na nani, lakini ametuahidi hapa. Sasa hakuishia hapo, Harmonize akaandika tena ujumbe mwingine ambao unasomeka, "Konde Boy ndo msanii mwenye hela kuliko wote Tanzania na Afrika Mashariki. Kumbe uzuri tumelelewa na mama wa kambo, masimango mara punguza tonge katikati ya msosi unaambiwa ukapulize moto, haina kususa ili mradi ushibe. Kwa hiyo hizo kelele tushazizoea, la msingi na linalo liwakilisha taifa zaidi ni history imeandikwa. Alafu acheni kuchafua habari zinazolibeba taifa, aibu. Sawa na leo umshambulie Mwakinyo eti kapokonywa mkanda, wakati heshima ulikuwa ukiipata na wewe pia. 37 minutes teacher hashtag." Harmonize amewachana wale wote ambao wanasema kuhusiana na hizo views ambazo amezipata yeye kwa muda huo mchache. Lakini haikuishia hapo tu, Harmonize akaposti interview moja ambayo alishawahi kufanyiwa IT kutoka pale WCB Wasafi, Kim Kaindo. Umeona akizungumzia swala zima la kununua views, na alikuwa akisema kwamba kununua views haiwezekani na wao YouTube hawaruhusu hiyo issue. So Harmonize ameliweka hilo clear kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye story kule. So nini maoni yako ambayo unasikiliza na kutazama sasa hivi? Nishushie kwenye comment, then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @TZTrends. Behind the MS Mr. Story, tell mambo fulani hivi, go by the name of Angel. Till next time, I.